Karibu katika Ikulu wiki hii. Ni muhtasari wa matukio yaliyofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia tarehe 9 Februari hadi tarehe 15 Februari mwaka huu 2026. Wiki hii inaangazia katika kukuza diplomasia ya uchumi na uwekezaji, uhusiano wa kikanda na kuhakikisha upatikanaji endelevu wa maji na mifumo salama ya usafi wa mazingira ili kufikia malengo ya Ajenda 2063 ya Umoja wa Afrika. Tarehe 9 Februari mwaka 2026, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwaapisha viongozi mbalimbali aliowateua hivi karibuni Ikulu jijini Dar es Salaam. Aidha, Mheshimiwa Rais Dr. Samia alisema kuwa maendeleo ya taifa yanahitaji mabadiliko ya vitendo katika uwekezaji, uwajibikaji wa haraka na ulinganifu wa sera na mipango na kasi ya mahitaji pamoja na matarajio ya wananchi. Tarehe 12 Februari mwaka 2026, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliondoka nchini kuelekea Addis Ababa, Ethiopia, kwa ajili ya kushiriki mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika. Mkutano huo ulifunguliwa rasmi tarehe 14 Februari mwaka 2026 na kuongozwa na kauli mbiu isemayo kuhakikisha upatikanaji endelevu wa maji na huduma salama za usafi wa mazingira ili kufikia malengo ya Ajenda 2063. Tarehe 13 Februari mwaka 2026, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshiriki mkutano wa kamati ya wakuu wa nchi na serikali wa Afrika. Akizungumza katika mkutano huo, Rais Dr. Samia ameeleza kuwa mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea kuathiri sekta muhimu za uchumi zinazozalisha ajira ikiwemo kilimo, nishati, uvuvi, utalii na miundombinu, na kudokeza kuwa hali ya hewa isiyotabirika inaendelea kudhoofisha mifumo ya maisha na uzalishaji barani Afrika. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia alishiriki mkutano wa Itali na nchi za Afrika wenye lengo la kuimarisha ushirikiano wa pamoja katika nyanja za kiuchumi, nishati na masuala ya kiusalama. Tarehe 14 Februari mwaka 2026, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshiriki katika mkutano wa viongozi wa juu na vyombo vya habari uliolenga kujadili namna ya kuimarisha ufadhili wa ndani wa programu za malaria, kupunguza utegemezi wa misaada ya nje pamoja na kuimarisha mifumo ya afya barani Afrika. Katika hatua nyingine, Rais Samia alishiriki kikao cha Umoja wa Afrika AU kuhusu G20 ambapo viongozi walipokea taarifa iliyowasilishwa na Rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kusini Mheshimiwa Cyril Ramaphosa. Tarehe 15 Februari mwaka 2026, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekutana na kufanya mazungumzo na Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Bi Amina Mohamed. Katika hatua nyingine, Rais Samia ameendelea kuimarisha diplomasia ya kimkakati kupitia mazungumzo ya pande mbili aliyoyafanya na viongozi wa nchi mbalimbali. Ni hayo tu tuliyokukusanyia kwa leo. Ungana nasi tena juma lijalo kwa muhtasari mwingine wa Ikulu wiki hii.